Death has been swallowed.
Kifo kimemezwa.
Where is your power, O death?
Iko wapi nguvu zako, e kifo?
Is your inner man clothed?
Je, yule mtu wako ndani amevikwa?
Hallelujah.
Haleluya.
When he spoke to Moses, he says, Moses, my servant, climb to Mount Nebo.
Alipomzungumzia Mose, alisema, Musa mtumishi wangu, panda katika mlima Nebo.
Look here.
Tazama hapa.
Then when he climbed there, he went and showed Moses the land of Canaan.
Na alipopanda pale, alienda akamwonyesha Mose nchi ya Kanaani, akauona,
He saw, but he told him, you shall not enter.
lakini akamwambia hutaingia.
Everyone look at me, I'm finishing.
Kila mtu nitazame, natamatisha.
He lifted him in the mountain,
Alimuinua juu kwenye mlima
and he stood and he showed him the splendor.
na akamwonyesha uzuri,
And then he told him, you will not enter.
na kisha akamwambia hutaingia.
Why?
Kwa nini?
Because of two things.
Kwa sababu ya mambo mawili.
You broke faith before Israelites.
Ulivunja imani mbele ya Israeli.
Number two, you did not exalt my holiness before Israelites.
Mbele ya pili, hukukweza utakatifu wangu mbele ya Waisraeli.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
It is one thing to see the kingdom of God.
Ni jambo moja kuona ufalme wa Mungu,
It is one thing to see the land of promise.
ni jambo moja kuona nchi ya ahadi,
But another thing to enter.
lakini jambo lingine kuingia.
Only two people entered the promised land.
Watu wawili tu waliingia katika nchi ya ahadi.
If you read the book of Numbers 14,
Ukisoma kitabu cha Hesabu 14,
only Joshua and Caleb, the son of Nun.
ni Yoshua tu na Kalebu wana wa Nun.
And he said, why?
Na anasema kwa nini?
Because they have a different spirit.
Kwa sababu wana roho tofauti.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember the 12 spies?
Kumbuka wale majasusi 12.
Never look at me, I'm finishing.
Kila mtu tazame,
That went to spy where? The land of Canaan.
walioenda kuchunguza nchi ya Kanaani.
What happened? They came back with a negative report.
Walikuja na ripoti mbaya.
Oh, the land is good. They brought in the fruits of the land.
Nchi nzuri, wakaleta matunda.
Look at me, look at me, look at me. I'm finishing. They came with the fruit of the land.
Walikuja na matunda ya hiyo nchi.
Hallelujah.
Haleluya.
They say cripples are walking.
Wakasema viwete wanatembea.
Hallelujah. Look at me, I'm finishing.
Haleluya.
The blind eyes we have seen, they have seen.
Macho ya vipofu tumeona yanaona.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
The deaf ears can hear.
Masikio ya viziwi yanasikia.
But
Lakini
mimi bado sina kazi.
mimi bado sina kazi.
Ndoa yangu,
Ndoa yangu,
sijui mtoto wangu.
sijui mtoto wangu.
There's always a negative thing you're preaching.
Kuna kitu kibaya kila wakati unahubiri.
Be careful of preaching a negative thing before the non-believers.
Jihadhari sana kuhubiri kitu ambacho ni kibaya mbele ya wasioamini.
They will say that there is no God.
Watasema kwamba hakuna Mungu.
Ati kama ndio mama anasema hivyo, hakuna Mungu.
Kama ni huyo.
Mungu hawezi. And you have seen the cripples walking.
Na mumeona viwete wakitembea.
But I don't know what is that disturbing your life.
Lakini sijui nini ambacho kinasumbua maisha yako.
The way you are seated there, there is always the thorn of the flesh.
Jinsi ulivyoketi pale. Kuna ile mwiba katika mwili.
Mwiba. Hallelujah.
Haleluya.
The thorn of the ile mwiba wa Paulo, lazima hakuna mtu hana wake. But he told him thy grace is sufficient.
Lakini nimwambia kwamba neema yangu inatosha.
But we are always focusing on what God has not done for us.
Lakini kila mara tunalenga kile ambacho Mungu hajatutendea.
Oh, Mungu, mimi nimeomba hii kitu kwa miaka mingi hujajibu.
Oh, eti nimeomba jambo hili kwa muda mrefu lakini hujajibu.
And that's why you saw us here thanking God.
Lakini ndio maana ulituona hapa tukimshukuru Mungu.
He has done so much.
Ametenda mengi sana.
But we always see what he has not done in our life.
Lakini kila mara tunaona kile ambacho hajafanya maishani mwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Can it there be the reason is because you have not received the kingdom of God.
Je, yawezekana ni kwa sababu haujaupokea ufalme wa Mungu?
You are not born again.
Haujazaliwa upya.
Hallelujah.
Haleluya.
Because when you accepted Jesus, you accepted to suffer on a daily basis, carrying the cross.
Kwa sababu ulipompokea Yesu, ulikubali mateso. Kwa kila siku beba msalaba.
The cross was not sweet.
Msalaba haukuwa mtamu.
It was not easy.
Haikuwa rahisi.
But you cannot be a Christian of every time complaining
Lakini huwezi kuwa Mkristo wa kila mara kulalamika
and seeing things negative, impossible things.
na kuona vitu hasi, vitu visivyowezekana.
That's why the children of Israel did not enter.
Ndio maana wana wa Israeli hawakuweza kuingia.
Hallelujah.
Haleluya.
All those who are 20 years and above,
Wale walikuwa miaka 20 na kwenda juu,
nobody jungle.
Wote waliangamia katika jangwa.
In fact, he said, now return to the desert and you will be there for 40 years.
Ninasema sasa kwamba rudini kule nyikani na mtakuwa pale kwa miaka 40.
Look, look, look.
Tazama.
Why 40 years?
Kwa nini miaka 40?
Until everybody, mwili imeanguka kwa mchanga.
Hadi kila mwili uanguke kwenye mchanga.
That is Romans 14.
Hiyo ni Warumi 10.
Why?
Kwa nini?
They saw the plagues in Egypt.
Waliona yale mapigo kule Misri na wakauona mkono wa Mungu.
And they saw the hand of God. In the midnight hour, have a look here.
Katika saa 6 ya usiku
They saw the angel of death slaughtering the Egyptians' firstborn.
waliona malaika wa kifo akiwachinja wale wazaliwa wa kwanza wa Misri.
And when they entered in the desert, look, they saw the Lord separating water.
Na walipoingia katika nyika, wakiona, wakamwona Bwana akigawanya maji,
And they saw the fire from heaven protecting them behind.
na wakaona moto wa Mungu kutoka mbinguni ukiwalinda kwa nyuma.
And when they went on the other side, for 3 days they lacked water.
Na walipoenda upande ule mwingine, kwa siku 3 wakakosa maji.
They cursed Moses.
Wakamlaani Mose, wakasema
They said, in Egypt it was better.
kule Misri ilikuwa bora zaidi.
I don't know whether whatever you're going through, you are saying, when I was not born again, life was easy.
Sijui nini ambacho unapitia. Unasema nilipokuwa sijaokoka maisha ilikuwa rahisi, mambo yalikuwa mazuri.
Things were good. You are complaining to God.
Unalalamika kwa Mungu
When else the kingdom of God has been established.
ili hali ufalme wa Mungu umeimarishwa.
And it is indeed true, when you were not born again, maisha ilikuwa tu rahisi.
Na kwa hakika ni kweli, ulipokuwa hujaokoka maisha yalikuwa rahisi.
Hallelujah.
Haleluya.
Things were just good.
Mambo yalikuwa tu mazuri.
Si ni kweli? Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
But when you entered in the kingdom, the battle started.
Lakini ulipoingia katika ufalme, vita vikaanza.
Hallelujah.
Haleluya.
When God is separating you, He is purifying you, anaondoa marafiki, akaondoa hiyo kazi, akaondoa vitu katika maisha yako.
Wakati Mungu anapokutenga, anapokusafisha, anaondoa marafiki, anaondoa hiyo kazi, akaondoa vitu fulani katika maisha yako.
It was for your own benefit.
Ilikuwa kwa faida yako,
But what you are looking at it as a negative thing.
lakini unaitazama kama jambo baya.
You are saying, in Egypt, we were eating melon and pots of meat.
Wanasema kule Misri tulikuwa tukila tikiti maji na tukila vile tu nyama.
Then God listened to them and brought manna.
Kisha Mungu akawasikiliza na akaleta mana, akawaletea nyama.
Akawaletea nyama. Before they could have eaten, he was angry with them and he killed them.
Kabla wale alikuwa amekasirika nao na akawaua, akawaangamiza.
He destroyed them. He did not, they were not seeing Canaan.
Hawakuona Kanaani.
You cannot be a Christian who is not seeing heaven.
Hawezi kuwa Mkristo asiyeona mbinguni.
You are just seeing Kamulu and Nairobi and Kenya.
Unaona tu Kamulu na Nairobi na Kenya, huwezi ukaona zaidi ya Kenya.
You cannot see beyond Kenya. We are here for a short time.
Tuko hapa kwa muda mfupi.
Our God has promised us a kingdom.
Mungu wetu ametuahidi ufalme,
A kingdom that will never end.
ufalme ambao hauna mwisho,
It will never rot, it will never be destroyed.
haitaoza, haitaangamizwa.
Why are you still complaining to God and seeing things negative?
Ni kwa nini ungali unalalamika kwa Mungu na kuona vitu vikiwa vibaya?
Because you are not born again.
Kwa sababu haujaokoka,
You are not born of the water and the Spirit.
haujazaliwa kwa maji na Roho.
Hallelujah.
Haleluya!
You are not born of water and spirit.
Haujazaliwa kwa maji na Roho.
Don't deceive yourself that you are going to enter.
Usijidanganye kwamba unaenda kuingia.
Kama bado unasumbuliwa na vitu za hapa, ati nitakula nini?
Kama ungali unasumbuliwa na vitu vya hapa, eti nitakula nini?
Hata ukiangalia nyumba yako unaona hata hakuna chakula.
Eti ukitazama nyumba yako unaona hata hakuna chakula.
Ndege wa angani wanalima?
Ndege wangani wanalima?
Wanalima. Wanyama wa mwituni wanafanya kazi. Do they eat and drink?
Je, wanakula na kunywa?
Si ni kweli?
Si ni kweli?
Hallelujah.
Haleluya.
I'm asking the church.
Nauliza hili kanisa.
Do they go to work?
Je, wanaenda kanisani, kazini?
Why do you worry about the things of eating and drinking?
Ni
That is where your salvation level is.
kwa nini unasumbuka kuhusu vitu vya kula na kunywa? Hapo ndiko kiwango cha wokovu wako upo.
Every morning you wake up, very, very early in the morning, you are going to job.
Kila asubuhi unapoamka mapema kabisa asubuhi, unaenda kazini,
In the evening you are coming back.
jioni unarejea.
A generation of gathering the things of the world.
Kizazi cha kukusanya vitu vya dunia.
Thank you for not sleeping.
Asante kwa kutolala.
Hallelujah. I'm finishing.
Haleluya. Namaliza.
Every day you go and gather.
Kila siku naenda kukusanya.
Nasema leo kazi ilikuwa mbaya.
Unasema leo kazi ilikuwa mbaya, nimepata tu hii kidogo.
Leo nimepatako tu hiki kidogo. Naomba Mungu kesho itakuwa mzuri.
Naomba Mungu kesho itakuwa nzuri.
Do not worry about what to eat and to drink.
Msisumbuke kuhusu nini mtakula wala kunywa,
But first seek the kingdom of God.
Mengine yote ni nyongeza.
Why is the church focusing on the addition?
Ni kwa nini kanisa linalenga kule kuongezewa?
Oh, nimesoma lakini sina kazi.
Eti nimesoma lakini sina kazi.
Money, money, money.
Pesa, pesa, pesa.
You know money can change life, eh?
Wajua pesa inaweza kubadilisha maisha.
Ile siku unakuwa na pesa kwa tukiguza hapa,
Hiyo siku ukiwa na pesa kwenye mfuko, tukiguza hapa, unatoa 1,000.
unatoa 1,000. Unasikia tuko na confidence.
Unasikianga tu na ule ujasiri.
Ah, mambo ni mzuri.
Mambo ni mazuri.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
But you are not worrying about when your heart is not right with God.
Lakini hausumbuki wakati moyo wako hauko sawa na Mungu.
Hell is a long time.
Jehanamu ni muda mrefu.
And then application of 1,000, 1 million, 1 trillion fire you cannot bear.
Na kisha kule kuzidishiwa moto mara elfu, mara milioni, mara trilioni.
Because you saw the kingdom of God.
Kwa sababu uliona ufalme wa Mungu.
The mega prophets came with our language.
Manabii wa Mungu walikuja kwa lugha yetu.
Elijah came with our own native language.
Eliya alikuja kwa lugha yetu ya mama tunayoielewa, akizungumza Kiswahili, hata mama mboga anaelewa.
Talking Kiswahili. Hata mama mboga anaelewa. And the message was very simple.
Na ujumbe ulikuwa mwepesi.
What are the requirements for you to enter?
Mahitaji ya kuingia mbinguni ni yapi?
Let me run through some few points here.
Wacha nipitie hoja chache hapa.
Number one, requirements for you to enter the kingdom of God.
Nambari ya kwanza, mahitaji kwako wewe kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
He said, number one, must be born of water and the Spirit.
Anasema nambari ya kwanza anasema lazima uzaliwe kwa mwili na roho, kwa roho na roho,
Meaning you are completely born again.
kumaanisha kwamba umezaliwa upya kikamilifu.
Because when now you receive Jesus, you accept the blood.
Kwa sababu sasa unapompokea Yesu unakubali damu.
But what about baptism?
Lakini na je, ubatizo?
There must be the baptism of water.
Lazima kuwe na ubatizo wa maji na kisha ubatizo wa Roho Mtakatifu.
And then the baptism of the Holy Spirit. Now you are complete.
Sasa umekamilika, unaweza kuingia kwa ufalme wa Mungu.
You can enter the kingdom of God. Number two, for you to enter the kingdom of God, you must repent.
Nambari ya pili, kwa wewe kuingia kwenye ufalme wa Mungu lazima utubu.
You must repent and believe the gospel.
Lazima utubu na uamini Injili.
Na hapo ndio tuko na shida hapo.
Hapo ndiko tuna shida.
You must repent.
Lazima utubu.
You must repent.
Lazima utubu.
And then repent and what, do what? Receive the gospel.
Lazima utubu na kisha upokee Injili.
Some people are in the ministry of repentance, but they have never repented.
Watu fulani wako katika huduma ya toba na utakatifu lakini hawajawahi kutubu.
If you are here in the church na hujaivaa gunia,
Iwapo uko hapa kanisani na hujawahi kuvalia vazi la gunia,
alafu ukikiri dhambi zako na microphone,
alafu ukiri dhambi zako kwenye kipaza sauti, wewe hauko kwenye toba.
wewe hauko kwa toba. Hauko, wewe ni Nicodemus.
Wewe ni Nikodemo.
Wewe ni Nicodemus.
Wewe ni Nikodemo.
Anauliza unaweza ingia kwa tumbo ya mamako aje? Lakini hata hapo anafikiria.
Anauliza utaingiaje kwenye Mungu?
Si ndivyo? How can you enter? Okay, he was also asking anyway. But look, he was just in the flesh and mind and blood.
Alikuwa tu katika mwili na damu.
If you are here in the ministry of repentance, na hauna ngunia, hauna ngunia,
Iwapo uko hapa katika huduma ya toba na hauna vazi la gunia, hauna gunia,
enda tafuta ngunia.
enda utafute gunia.
Bwana ameagiza, na hii si mwanadamu amesema turudie magunia.
Bwana ameagiza turudie magunia,
Meaning the ministry is coming to an end.
kumaanisha kwamba huduma inafika mwisho.
When you hear God speaking like this, those who have been following the conference of women all over the country,
Unaposikia Mungu akizungumza namna hiyo, wale ambao wamekuwa wakifuatilia zile kongamano za wanawake kote kote dunia katika taifa,
they have returned to the sackcloth.
wamerejea kwenye vazi la gunia.
Repentance.
Toba.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
He says, for you to enter, you must repent.
Anasema kwako wewe kuingia lazima utubu.
Hallelujah.
Haleluya.
Repentance is confession.
Toba ni kukiri.
Hallelujah. You confess and then you repent.
Haleluya. Unakiri na kisha unatubu,
And that one is perfectly done through a sackcloth.
na hiyo inafanyika kikamilifu kupitia lile vazi la gunia.
It is time to wear sackcloth in our houses and repent.
Ni wakati wa kuvaa mavazi ya magunia katika nyumba zetu na kutubu, kwa sababu umegundua
Because you have realized, why do you go, look, I'm finishing, look at me. Why do you keep repeating the same sin?
kwa nini unaendelea kurejelea dhambi ile ile,
Because that sin has never been forgiven.
kwa sababu hiyo dhambi haijawahi kusamehewa.
If you read the book of Psalms 32,
Ukisoma kitabu cha Zaburi 32 chini ya toba sasa, hoja ya pili, shida ni hii.
under repentance now, here, point number 2, the problem is this. Psalms 32 verse 1 downward, up to verse 5.
Zaburi 32 1 hadi 5 hapo,
Some people, look, don't even lie.
watu fulani, nitazame, huu ni ujumbe wa kwenda nao nyumbani.
Look at me. This is a take-home message. Those sins that you committed
Hizo dhambi ambazo ulizitenda kisiri,
secretly, Hallelujah.
Haleluya.
And then you covered them.
Na kisha ukazifunika,
You did, you know why you covered them? You did not repent. You did not expose them to anybody.
hukuziweka wazi kwa mtu yeyote.
Hallelujah.
Haleluya.
And then you forgot.
Na kisha ukazisahau.
Don't think that you are forgiven.
Usidhani kwamba umesamehewa,
Because when Adam sinned against God,
kwa sababu wakati Adamu alitenda dhambi dhidi ya Mungu,
he tried to cover shame with the fig tree, leaves of the fig tree.
alijaribu kufunika aibu kwa yale majani ya mtini.
So
Si ni kweli?
was he now forgiven because he has covered himself with the leaves?
Je, sasa alisamehewa kwa sababu amejifunika kwa majani?
He was not. Hallelujah. Until God slaughtered an animal
Hadi wakati Mungu alipochinja mnyama
and covered him with the garment.
na akamfunika kwa vazi.
He says, Psalms 32, blessed is the man whose sins are covered by God.
Anasema Zaburi 32 anasema kwamba amebarikiwa mtu yule ambaye dhambi zake zimesamehewa, zimefunikwa na Mungu.
Not you covering them.
Sio wewe kuzifunika.
We have covered many sins in our secret.
Tumefunika dhambi nyingi sana katika siri zetu,
That's why you keep on going back to them.
ndio maana unaendelea kuzirejelea,
Meaning you have not repented them.
kumaanisha kwamba haujazitubia,
Then there is no entering.
basi hakuna kuingia.
He says, blessed number 2 is the man whose sins are forgiven.
Anasema amebarikiwa nambari ya pili, yule mtu ambaye dhambi zake zimesamehewa.
Not forgotten.
Sio
Ulifanya dhambi ukasahau.
ulifanya dhambi ukasahau.
Usidhani ilisamehewa juu ulisahau wewe.
Usidhani kwamba umesamehewa kwa sababu ulisahau wewe.
Mbinguni bado imeandikwa.
Mbinguni ingali imeandikwa
Dhambi ambazo zimesamehewa ni zile dhambi zimetubiwa.
dhambi ambazo zimesamehewa ni zile dhambi ambazo zimetubiwa.
And you cannot receive the gospel until you repent.
Na huwezi ukapokea injili hadi utakapotubu.
Repentance is shameful.
Toba ni ya aibu,
But that is where deliverance comes.
lakini hapo ndiko ukombozi upo.
I don't want to talk about repentance because it's another topic.
Sita kuzungumza kuhusu toba kwa sababu hiyo ni mada nyingine.
Number 3 requirements to enter the kingdom of God.
Nambari ya tatu, hitaji la kuingia kwenye ufalme wa Mungu,
Producing the fruit of repentance.
kuzaa matunda ya toba.
Matthew chapter 21:43.
Mathayo 21:43.
Producing the fruits.
Kuzaa matunda.
Matthew 21:43.
Mathayo 21:43.
Hiyo number 2, andika Mark chapter 1:15. Hiyo repent and believe the good news.
Kitabu cha Marko 1:15.
You light what? Mark chapter 1:15.
Marko sura ya kwanza mstari wa 15.
Only those who have repented and received the gospel will enter the kingdom of God.
Wale tu ambao wametubu na kupokea ufalme na kupokea injili ndio watakaoingia katika ufalme wa Mungu.
Number 3, those who have produced the fruits of repentance.
Nambari ya tatu, wale ambao wamezaa matunda ya toba.
Matthew 21:43
Mathayo 21:43
and Matthew 25:31.
na Mathayo 25:31.
All the way down.
Kote kote chini.
Hallelujah.
Haleluya.
He said, repent and produce the fruit of repentance.
Anasema tubuni na mzae matunda ya toba.
If you are doing wrong, you start doing right.
Iwapo ulikuwa unafanya makosa, unaweza kufanya vyema.
Hallelujah.
Haleluya.
I wish at time we could have explored more.
Laiti ningekuwa na muda tungeangalia zaidi.
Then number 5,
Kisha nambari ya tano
he says, those who will enter the kingdom of God,
anasema wale watakaoingia kwenye ufalme wa Mungu ni wenye walikuwa maskini wa roho.
they are poor in spirit. Matthew chapter 5, verse 3.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 3
He said that blessed are the poor in spirit, for the kingdom of God
anasema kwamba wamebarikiwa walio maskini ya roho, kwa sababu ufalme wa Mungu
is theirs.
ni wao.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Have you written that?
Je, umeandika hilo?
They are poor in spirit.
Wao ni maskini ya roho.
When you are full of yourself, you will not have a space for the Spirit of God.
Wakati umejawa, wakati una kiburi, huwezi ukawa na nafasi ya roho wa Mungu.
That's why you see the rich, they don't need God.
Ndio maana unaona matajiri hawamhitaji Mungu.
Usifike mahali utosheleke na Mungu.
Usifike mahali utosheleke na Mungu.
Where you don't feel to pray, you don't hunger for what?
Wakati hauhisi kuomba,
For fasting.
hauna njaa ama ya kufunga, hautamani kufunga.
Kufunga. Utamani kufunga, utamani neno, utamani maombi. Na hiyo, na ukiangalia hizo vitu tatu, shetani amesucceed kuondoa katika maisha yako.
Say, blessed are the poor in spirit.
Anasema wamebarikiwa walio maskini ya roho,
They are longing, they are waiting for God. They are hungry.
wanamngojea Mungu, wana njaa na Mungu.
They are poor. They are needy.
Wao ni maskini ya roho, wanahitaji.
Look at your life.
Tazama maisha yako.
How is the level of your prayer?
Je, kiwango chako cha maombi kiko vipi?
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa asubuhi ya leo. Tunakushukuru, tunaanza na wewe. Wewe ni Mungu. Tunajifunika damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo, amen. Umetoka. Hiyo nilimwambia ni maombi ya salamu. Alafu you have 12 hours to fight the devil. Si ni kweli? Jioni ifika, Baba, katika jina la Yesu tunabariki chakula tunapokikula, tukitakase, tutakipokea kwa shukrani, tunapolala kuwa nasi kwa jina la Yesu, amen. Salamu za jioni. Alafu siku unapigana mapepo, ugali kubwa na omena na sukuma na whatever, umekula unasikia joto kwa tumbo, lakini mtu wa ndani hayuko. Usiku tuna mapepo mnapigana. Ifika asubuhi hata upendi Mungu, unaimba nini? You are singing another song.
Unaimba wimbo mwingine.
Because you look, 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 I'm finishing. You abandon prayers.
Tazama hapa namalizia. Kwa sababu uliwacha maombi.
Wapendwa, turudi kwa maombi.
Wapendwa, turudi kwa maombi.
You have 12 hours, 12 to 24 hours per day.
Uko na masaa 24 kwa siku.
Look at the slice you are giving the Lord.
Tazama ile kipande ambacho unampatia Bwana.
This week you will find many people have not read the Bible.
Utapata kwamba wiki hii kuna wengi ambao hawajasoma andiko.
Hii wiki nani walichukua physical Bible na akasoma? Chukua, inua mkono juu.
Kama hii wiki ulichukua Biblia yako mwenyewe ukaisoma, inua mkono wako juu.
Don't lie.
Usidanganye.
Physical Bible.
Ya kiasilia.
Okay. Hii naona kama nusu umepita.
Naona kama nusu mmepita.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Hii wiki ni watu wangapi wamefunga?
Hii wiki ni watu wangapi wamefunga?
Fasting. Haya. Inua mkono wenye wamefunga hii wiki. Mikono inapungua.
Mikono inapungua.
Hii wiki
Hii wiki.
ni watu wangapi kwa kila siku wameomba more than 1 hour?
Kwa hii wiki ni watu wangapi ambao
Kwa kila siku, each day, more than 1 hour.
kila siku umeomba zaidi ya saa moja?
Look at the numbers.
Tazama zile nambari.
Na nimesema 1 hour because hata 10% hiyo siku ni 2.4 hours.
Nimesema maana hujatoa fungu la 10 ya maombi.
Hujatoa fungu la 10 maombi. Hata useme uliomba 1 hour, Biblia 30 minutes, alafu another 1 hour, sijui ulifanya nini, huwezi funga 1 hour. Ndio uone 2.4, 10%. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Blessed are the poor in spirit.
Amebarikiwa walio maskini katika roho.
They seek God, they are hungry.
Wanamtafuta Bwana wako na njaa, wataingia.
They will enter. If you want to enter, you must be prayerful.
Kama unataka kuingia, lazima uwe maombi.
Wachana na salamu za maombi ya salamu.
Wachana na maombi ya salamu.
Hata Bwana Yesu habari asubuhi. Huko tuko juu mbinguni tungojea. Yaani ni kama ndio maombi ya salamu. You need to pray with the word of God.
Lazima uombe na neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The last point I'm giving you,
Hoja ya mwisho ambayo nakupatia
for those who want to see the kingdom of God, you must achieve the innocent like a child.
kwa wale ambao wanataka kuona ufalme wa Mungu, lazima uwe kosa hatia, uwe umekosa hatia kama mtoto.
Mark chapter 10 verse 14.
Kitabu cha Marko 10 mstari wa 14.
Hallelujah.
Haleluya.
You must achieve the innocent of a child.
Lazima ufikie kile kiwango cha kutokuwa na hatia kama cha mtoto.
He said, let all children come to me, for the kingdom of God belongs to them.
Alisema wacha watoto wote waje kwangu, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wao.
Talking about innocence of Christ.
Akiongelea ile kutokuwa na hatia kwa Kristo.
Have you achieved the innocence of Jesus?
Je, umefikia ile kosa hatia kwa Kristo?
Until now you are humble and innocent like a child.
Ya kama umekuwa sasa ule mkosa hatia kama mtoto.
And then I think the number 6, you must receive it.
Nadhani ya sita, lazima uipokee.
For you to enter, you must first receive it.
Kwako wewe kuingia, lazima kwanza ukaipokee.
That is the book of Mark chapter 10, verse now verse 15 now.
Hiyo ni kitabu cha Marko 10 mstari wa 14.
Hallelujah. You must receive the kingdom.
Haleluya.
You must be born again.
Lazima uzaliwe upya.
I have finished, blessed people.
Nimemaliza, watu wabarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
It is one thing to see the kingdom of God
Jambo moja kuona ufalme wa Mungu, ya pili kuingia Ufalme wa Mungu.
and another thing to enter the kingdom of God. I want to ask this church, are you born again?
Nataka kuuliza hili kanisa, je, umezaliwa upya?
Let us raise up on our feet.
Wacha tuinue miguuni kwetu.
Are you born again?
Je, umezaliwa upya?
Have you been washed by the blood of Jesus?
Je, umeoshwa kwa damu ya Yesu?
As we are standing on our feet now,
Tukiwa tunasimama miguuni petu sasa,
I want to ask some question here.
ningependa kuuliza maswali fulani hapa.
I know you are a pastor.
Najua wewe ni mchungaji, najua wewe ni mwanamume na mwanamke.
I know you are a woman and you are a man. Thank you for standing.
Asante sana kwa kusimama.
Are you truly born again?
Je, kwa hakika umezaliwa upya?
Tell those who are outside to enter. We want to pray.
Waambie wale ambao wako nje wakaweza kuingia ndani, tunataka kuomba.
So somebody call them. We want to pray.
Wacha mtu akawaite, tunataka kuomba.
How is the level of your prayers?
Je, kiwango chako cha maombi kiko vipi?
Have you realized that the devil took bigger part of your prayer? You don't pray anymore.
Je, umegundua kwamba shetani alichukua sehemu kubwa ya maombi yako? Hivi sasa hauombi sana.
Your faith is small. Kitu kidogo inakuja unaacha Mungu.
Imani yako ni ndogo, kitu kidogo kinakuja unamwacha Mungu.
A little storm, you are complaining to God.
Mawimbi kidogo unaanza kumlalamikia Mungu.
How will you even see that kingdom?
Je, basi utaonaje hata huo ufalme?
Hallelujah.
Haleluya.
Have you called those who are outside? You want to pray?
Je, umewaita walio nje? Tunataka kuomba.
Hallelujah. The Bible is saying, for you to see the kingdom of God, everybody look at me, just give me your ears as we are praying.
Haleluya. Biblia inasema kwako wewe kuona ufalme wa Mungu. Kila mtu nitazame, mkanipatia masikio tunataka kuomba.
You must be born again.
Lazima ukuwe umezaliwa upya.
When you look at the fruit that you are bearing, the words of your tongue, your heart, you will be here.
Ukitazama yale matunda ambayo unazaa, maneno ya kinywa chako, moyo wako,
There's some people you have not forgiven.
unahisi kwamba kuna watu ambao haujawasamehe, uko na chuki fulani.
You have some hatred. When you see that person, unasikia na mimi naona tu, nasikia tu kutapika tu.
Ukimwona yule mtu unasema kama mimi nasikia tu kutapika, nasikia tu moyo umechafuka.
Nasikia tu moyo imechafuka. Are you born again?
Je, umezaliwa upya?
Those who wronged you,
We wale ambao walikosea, je, umewasamehe?
have you forgiven them? Have you forgiven them?
Je, umewasamehe?
As our Father forgive us, those as we forgive those who trespasses against us.
Kama Baba tusamehe kama tunavyowasamehe waliotukosea, katika maombi la Bwana.
In the Lord's Prayer. Hallelujah. The Lord is also saying, when he's talking about the kingdom of God, it was brought to us so as to bear fruits, to bring souls back to Jesus.
Haleluya. Bwana pia anasema anapozungumzia ufalme wa Mungu, ililetwa kwetu ili kwamba tukaweze kuzaa matunda, kurudisha nafsi kwa Yesu.
How many souls have you brought back to him?
Je, umerudisha nafsi ngapi kwake Yesu?
By the way you are living your life, do they envy that woman?
Hata hivyo unasoma, unaishi maisha yako. Je, wanatamani yule mwanamke na wanasema
And they says, for me, I just want to go to that church.
kwangu mimi ningependa tu kwenda kwa hilo kanisa.
Thank you for entering back.
Asante sana kwa kuingia.
For me, I want to go to that church.
Mimi ningependa tu kwenda kwa hilo kanisa.
That woman always blesses you. The way he talks.
Yule mwanamke kila mara anabariki tu moyo wako jinsi anavyoongea.
Si mwanamke wa hasira na wa attitude na kusikia sikia vibaya na kuongea moshene na kuongea uongo.
Sio mwanamke wa hasira, wa tabia na kusikia sikia vibaya na kuongea moshene na kuongea uongo.
Uko na reputation gani?
Uko na tabia ile mtazamo gani?
When people said, hii plot yote nani ameokoka?
Kwa hivyo timu nzima nani ameokoka?
Sema yule mama wa toba huyo.
Anasema yule mama wa toba yule.
Na hujawahi hubiria mtu.
Na hujawahi hubiria mtu.
Matendo yako.
Matendo yako
Na kweli kulikuwa na kanisa lingine nje? Oh. Mnapotelea joto. Jehanamu ni kubwa, moto ni kubwa kuliko hapo. You must receive the kingdom of God.
lazima ukapokea ufalme wa Mungu.
Look here.
Tazama hapa.
He says, the kingdom of God was brought to us to help us bear fruits.
Anasema ufalme wa Mungu uliletwa kwetu kutusaidia kuzaa matunda.
Everyone look at me. I don't know where you're looking.
Kila mtu mtazame, sijui mnaangalia wapi.
Look at me.
Mtazame.
Which fruit can you tell the Lord?
Je, unaweza kumwambia Bwana uko na matunda gani?
If today he calls you to him,
Ikiwa leo atakuita kwake,
tell him, write a report.
akwambie andika ripoti.
How many people have you brought to the kingdom?
Watu wangapi umewaleta katika ufalme?
Most of you have brought none.
Wengi wenu hamjaleta hata yeyote.
Even yourself have not even brought yourself in the kingdom.
Hata wewe mwenyewe hata haujajileta katika ufalme.
Utamleta mwingine aje kama wewe mwenyewe haujaingia.
Wewe utamleta aje mwingine kama wewe mwenyewe bado hujaingia?
Ulibadilisha tu manguo.
Ulibadilisha tu manguo.
Look at me.
Mtazame.
Manguo ni mzuri nilibadilisha.
Manguo ni vyema ulibadilisha.
Lakini mtu wa pili, the spiritual body, is he naked?
Lakini ile mtu wa pili, ile mtu wa
Is he clothed?
mwili wa kiroho, je, amevikwa?
Because look, when Adam sinned, everyone look here, when He sinned and fell.
Kwa sababu tazama, wakati Adamu alifanya dhambi, Alipofanya dhambi na kuanguka,
Everybody became naked.
kila mtu akafanyika uchi.
And that's why God had to run and slaughter a lamb and clothe Adam.
Na ndiposa Bwana ilibidi akimbie akamchinje mwana-kondoo, alafu amvalishe Adamu, akiambia kizazi
Telling the generation that everybody must struggle to be clothed.
ya kwamba kila mtu lazima ang'ang'ane kuvalishwa.
All are naked before God because of sin.
Wote ni uchi mbele za Bwana kwa sababu ya dhambi.
I want to ask the church, where is the fruit of the kingdom of God?
Ningependa kuuliza, matunda yako wapi ya ufalme wa Mungu?
And before you tell me about the fruit,
Natazama, kabla ya kuongelea kuhusu matunda, je, umeingia?
have you entered? I know you have seen the kingdom.
Najua umeona ufalme.
But have you received it?
Je, lakini umeupokea?
When you receive it, we shall see.
Utakapopokea tutajua.
Oh mama, oh mama, oh kijana, oh mzee, he is very humble.
Huyo mtu yeye ni mnyenyekevu sana, yeye ni mtiifu, hana lawama.
He is obedient. Hana lawama. Hutasikia ati yeye alisema nini.
Hutasikia tena alisema nini.
He is blameless.
Yeye hana lawama,
He has received the kingdom.
ameupokea ufalme.
Don't deceive yourself with the outer cover.
Usidanganye kama umepokea na ile kifuniko cha nje, ati unavaa tu vizuri na kuvaa vizuri ni vizuri,
Ati wewe unavaa tu mzuri. Na kuvaa mzuri ni mzuri, lakini usioshe kikombe nje na ndani ni chafu.
lakini usioshe kikombe nje na ndani ni chafu, kwamba wewe ni mwovu, wewe ni mdanganyifu, kwamba wewe ni msherati,
Bado wewe ni mwovu. Wewe ni mdanganyifu. Bado wewe ni msherati. Bado wewe umejaa chuki ndani yako.
bado umejawa chuki ndani yako.
Have you been washed inside your heart with the blood of Jesus so that you may receive the kingdom of God?
Je, umeoshwa ndani ya moyo wako na damu ya Yesu ili upokee ufalme wa Mungu?
And what are you waiting for?
Na basi unangojea nini?
What are you waiting for? That's why one day, every day, you look at your salvation.
Unangojea nini? Na ndiposa kila siku unatazama wokovu wako.
Why am I not changing?
Kwa nini sibadiliki?
Because you have never repented.
Kwa sababu hujawahi tubu.
Hata usitubu hapa leo na ati sasa unalia.
Hata usitubu hapa leo.